Tumekuwa na geni nyingi sana, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri mbalimbali, na tumekuwa na shughuli nyingi sana kwenye mkoa wetu wa Arusha. Jambo hili ni baraka na ni heshima pia. Umeona mikutano inaendelea mingi. Tunao mkutano wa wauguzi wote nchi nzima huko kwenye mkoa wetu wa Arusha, unaendelea na kesho wanahitimisha. Tunao mkutano siku sio nyingi wa ma PS na record officers nchi nzima karibu 5,000 watakuwa pale hoteli ya Ngurdoto. Pia hiyo ni heshima kubwa sana. Umeona maafkoni, tuna mkutano mwaka huu wa IPU, bunge la dunia litakuwa hapa Arusha, dunia nzima itakuwa hapa. Kwa hiyo Arusha ni kimbilio la mataifa mengi, ni kimbilio la mikoa yote, kwamba mikutano mizuri ifanyike wapi? Arusha. Kwetu sisi ni fursa kubwa kiuchumi, hata sisi ambao tuna viduka, tuna virestauranti, vya mama ntilie, tuna apartment, tuna hoteli, tuna guest house, ni nafasi ya kupata nini? Pesa. Kwa hiyo niwaombe sana ninyi watumishi, pamoja na kwamba tunafanya kazi za kumsaidia Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa kwenye eneo hili na rasi, lakini bado ninyi wenyewe tunapokuwa na wageni hawa, fikirieni pia maisha baada ya utumishi. Unapokuwa Arusha, jione kwamba una bahati, upo kwenye mkoa sahihi, kwenye mazingira bora na nafasi yako pia, pamoja na kazi zote za umma, lakini kumbuka kwamba kuna maisha baada ya nini? Utumishi wa umma. We jiulize mwenyewe, ni wangapi wanafanya biashara? Ni nani hapa na ka apartment? Ni nani hata na kagari kakukodisha hata wageni? Ni nani hapa na ka restaurant kokote ambako wageni wakifika wanaweza wakala? Ni nani hapa ana tumfugo hata tumbuzi na tung'ombe, wageni wakaja wanaweza kanunua kwake wakachinja wakapata kitoweo? Ukiona vyote hivi we haupo, elewa kwamba kazi unayoifanya ya umma haikusaidii. Unapokuwa mwajiriwa wa kazi ya umma, pia kumbuka kidogo kile ambacho unakipata uwekeza. Au mnafikiri kila siku ni kuagiza tu fanya hili fanya vile? Hata kakibanda ka chips unakuwa nako, weka mtu afanye kukusaidia, unatembea kwenda kukagua umadhubuti wa kale kakibanda hao ka chips, hata kuchoma mishikaki. Kikubwa nini? Uwe na kipato mbadala ya kipato chako kikuu cha mshahara. Sio kila siku kupigana majungu tu ofisini. Yani yule Halima yule, au yule ICT yule. Hayo majungu hayajengi, hayo majungu hayakusaidii chochote, hayo majungu hayakupi kipato, hayo majungu yanabaki kuwa ni hasara kwako, kwa sababu huwezi kumove forward kimaendeleo.